Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Dr. Wilbroad Slaa ametangaza rasmi kuachana na siasa na atabaki kutumikia Watanzania. Dr. Slaa ametangaza uamuzi huo jijini Dar es Salaam katika mkutano wake na waandishi wa habari na kusema kuwa hatakuwa mfuasi wa chama chochote cha siasa kutokana na kutokubaliana na yale yanayoendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Tupate taarifa kamili.
Siasa kwa maana ya vyama basi kwangu. Siasa kwa maana ya kusimamia ninayoamini itaendelea.
Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Dr. Wilbroad Slaa hii leo ameamua kuvunja ukimya na kumaliza minong'ono juu ya hatima yake katika medani ya kisiasa baada ya kuutangazia umma kuwa ameamua rasmi kuachana na masuala ya siasa kutokana na kutokubaliana na yale yote yaliyofanyika ndani ya chama chake.
Na wote ni mashahidi, kuanzia alipokatwa jina Dodoma, Edward Lowassa hakuja kutangaza kujitoa wala hajajisafisha kwa kiwango ambacho Watanzania walikuwa wanategemea mpaka tarehe 28 alipokuja kupokelewa ndani ya CHADEMA kwenye press conference ambayo CHADEMA ilishiriki. Mimi nilikataa kushiriki press conference ile kwa sababu siwezi kuwa namsafisha mtu wakati tumekaa kwenye meza moja. Alipaswa kuwa amejisafisha peke yake kule alikokuwa.
Dr. Slaa ametoa ufafanuzi kuhusu ukimya wake.
Mimi sikuwa likizo. Ndio mengi ambayo yameandikwa na yamesemwa na viongozi wangu. Mimi sikuwa likizo, sikupewa likizo na mtu yeyote, sina barua yoyote ya kwamba naenda likizo. Kilichotokea ndio kile ambacho nataka kwa kifupi kwanza nikieleze. Kilichotokea, ndugu zangu, niliamua kuachana na siasa. Niliamua kuachana na siasa. Na kimsingi kazi hiyo ilitokea tarehe 28 mwezi wa 7 usiku, majira ya saa 3 usiku, baada ya kuona kwamba yale yanayofanyika ndani ya chama changu hayakuniridhisha na sikukubaliana nayo.
Aidha, Dr. Slaa amesisitiza kuwa kuachana kwake na siasa sio kutokana na urais bali ni kutokuwa na mgombea mwenye sifa na uwezo wa kuliongoza taifa.
Swala sio urais. Wako wengi wanaandika kwamba Dr. Slaa amekatwa jina lake kwenye urais, ameumia na kadhalika. Hapana. Mpaka siku hiyo Dr. Slaa sijachukua fomu ya urais. Ningekuwa nakimbilia urais ningechukua fomu tangu tarehe tuliyotangaza. Sikuchukua fomu tangu siku hiyo. Swala haikuwa Dr. Slaa anataka kumzuia Lowassa asigombee urais CHADEMA. Dr. Slaa anataka mgombea mwenye uwezo, mgombea mwenye sifa, mgombea ambaye anaweza kuivusha CHADEMA katika mapambano ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi. Hili ni lengo. Kwa kama katibu mkuu mimi nisingekuwa tayari kumzuia mtu yoyote, na sikuwa tayari kusema mimi ndio ninagombea. Hakuna hata mmoja alisikia kwamba kwa jina lake Dr. Slaa ametamka mahali popote kwamba anagombea.
Dr. Slaa ameamua kuachana na siasa baada ya kuitumikia kwa takriban miaka 20 na kushika nyadhifa mbalimbali ikiwemo kugombea urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mwaka 2010, ubunge na ukatibu mkuu wa chama hicho, wadhifa aliyokuwa nao mpaka hii leo alipotangaza kustaafu siasa. Zuhura Mtatifikolo, TBC, Dar es Salaam.